Mafuriko. Jimbo la Kigoma mjini limekumbwa na mafuriko. Yapo mafuriko ambayo yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analeta mvua nyingi, mafuriko yanatokea. Hiyo hatuwezi kumlaumu mtaalamu yoyote. Lakini yapo mafuriko ambayo yanasababishwa na uzembe wetu sisi ambao ni viongozi tuliopewa nafasi ya kuongoza wale wananchi. Kwa mfano, sehemu ambapo maji yangepata mtaro yangeenda ziwani moja kwa moja, haujajenga mtaro. Tafsiri yake maji yanachagua sehemu ya kupita, aidha achague sebuleni au chumbani, kisha apitilize endelea shughuli zake. Kwa kuna makosa mengine hata mimi kwenda kuwapa watu pole naona aibu. Huwezi kwenda kuwapa watu pole sehemu ambapo ungejenga mtaro mkubwa maji yasingeleta mafuriko kwenye nyumba za watu. Siwezi kwenda, na nikimwona waziri anakwenda aende yeye, wakamzomee yeye mwenyewe. Mimi siwezi kwenda. Mimi ninachotaka kwenda niende na Shemdoe, twende tukazindue mitaro, tukazindue barabara, hapo tutashirikiana kwa pamoja. Nawaomba sana, namuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu atusaidie watu wa Kigoma tuweze kupata barabara, lakini pia swala la mafuriko ya bwawa la Katubuka. Kuna bwawa linaitwa Katubuka. Hili bwawa liko miaka yote tangu tumezaliwa, halikuwahi kufurumia kiasi kile, lakini wataalamu wetu walitengeneza mitaro wakaelekeza maji yote ya mji kwenye hilo bwawa. Sasa hivi limebadilika, limekuwa ni bwawa ambalo linaleta mafuriko kwenye mji wetu wa Kigoma. Sasa kuna mtu alikuja kutudanganya, sijui alisema ni uongo au ni ukweli, akasema Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza bilioni 4 kwa ajili ya kwenda kutengeneza mtaro wa kuyatoa maji pale Katubuka, na tukamwona mkandarasi anaanza kazi, na mimi nikaenda kuitisha mkutano nikasema mnaoiona kazi ya mama. Baada ya mwezi mmoja na nusu mkandarasi ametoa vifaa vyote, anasema hana hela. Nikamuuliza shida ni nini, akaniambia pesa nilizokuwa nazitumia kujenga hapa ni pesa ambazo nilipewa kwa ajili ya barabara ya kutoka Katonga kwenda Ujiji. Sasa barabara ile inatakiwa kuisha na hapa siwezi kuendelea kwa sababu hela za huu mtaro sijapewa. Mzee wangu Shemdoe, nisaidie. Na mimi ni mmoja kati ya mashabiki wako na kukubali, unatusikiliza, tunakuheshimu, unatuheshimu, na hata 2030 ukichukua fomu yoyote tuko nyuma yako mzee wangu.
Asante.